Kabisa. Tumekutana shule. Mimi nimesoma Jitegemee, mume wangu amesoma Makongo, mwingiliano umetukutanisha.
On the mic, MC Kato Kisha.
Zile enzi za Jitegemee na Makongo.
Yes.
Kipindi kile huko Jitegemee unapigwa mpira, Makongo unapigwa mpira.
Exactly. Na mume wangu ni mchezaji mzuri sana wa mpira.
Anaonekana tu winga huyo.
Exactly. Tege ilomelewa na
E bwana, kweli unapiga namba 7 11.
11.
11.
Yes.
Nakubali, unaonekana tu mwana mazoezi. Sasa una neno gani kwa mke wako mtarajiwa baada ya kupokea yote haya, kwa familia yake, kwa marafiki zake pia?
On the mic, MC Kato Kisha.
Wakubwa wa Shamoni, wale walika langu lile habari za sasa hivi, na wadogo zangu malaba. Malaba. Actually I couldn't expect such kind of gift. Kweli imekuwa ni surprise kabisa, kwa sababu vitu vingi alikuwa akiniuliza kwamba nikifanya hivi nikifanya hivi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo nikajikuta zile zawadi mimi ndio nachagua, lakini mwisho wa siku naona kimekuja kitu kingine tofauti. And for sure actually hizi ni zawadi ambayo ameamua kureveal upendo wake kwangu, lakini yeye ana maana kubwa zaidi ya hiki nilichokipokea.
On the mic, MC Kato Kisha.
Hii ni sehemu ndogo tu ya upendo wake ambaye ameamua kuninyoshea leo na akaamua kudhihirisha hapa kwetu leo. Lakini nasema kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, huyu ananipenda na ninampenda pia. Ni kweli tunategemea kufunga ndoa, Mungu akibariki, hiyo siku ya Jumamosi, kanisa la Salasala Mtakatifu Agustini.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini mimi huyu ndani ya moyo wangu, huyu alishakuwa mke wangu. Tunachokwenda pale kanisani ni kwa sababu ya madhabahu, kwenda kudhihirisha upendo wetu mbele ya Mungu na wengine, lakini she is my wife. Hii ni zawadi kubwa kwangu. Yaani toka nimemjua amekuwa ni zawadi kubwa sana kwangu. Na niwasihi tu wale makapela kule wenzangu, najua mpo.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mke anakupa Mungu. Hiki nasadiki kabisa. Nasadiki kabisa. Mke anakupa Mungu. Regardless mmekutana kwenye mazingira gani, ila Mungu akiamua kukunyoshea sehemu yoyote ile anakupa mke, haijalishi wapi wala wapi. Kikubwa ni kumshirikisha Mungu. Nina imani kubwa hii ni zawadi yangu. Yaani Mungu ameamua kunidhihirishia hapa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Hii ni sehemu yangu. Mimi mambo yangu yanakwenda. Mambo yangu yanakwenda kabisa. For really, yanakwenda kabisa kabisa. Ya mambo yangu yanakwenda. Actually I promise you something. Sasa hivi ila siwezi kukizungumza. Hii kiholder ulionipa kuna kitu itafanya. Soon and very soon. This I promise you today. This evening.
I know, baby.
On the mic, MC Kato Kisha.
Something is going to happen very very soon. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Na hii siku naweza nikasema kwa sasa. Nashukuru sana.
MC Kato Kisha baby.